Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Jambo limeshakamilika tokea jana.
Mgao
Kila sehemu, yani kila upande limekamilika vizuri.
Kila upande umekamilika.
Taasisi zetu mbili hizi ziliongea kwa pamoja kwa kauli moja, wakakubaliana kwamba wamwachie.
Makubaliano maalum
baina ya taasisi mbili hizi ya JKU na JKT.
Kwa hiyo kwa makubaliano hayo ni makubaliano ya fedha moja kwa moja ama labda kuna baadhi ya wachezaji wameondoka?
Hapana, ni makubaliano ambayo ya fedha kabisa, na JKT walikubaliana na JKU kwamba mchezaji wamuuze wao, alafu watakaa pamoja na JKU ili kulikamilisha hili jambo.
Kwa hiyo JKT wamechukua fedha. Baada ya kuchukua fedha watakaa na nyinyi kwa ajili ya kugawana fedha hiyo.
Tayari kwamba makubaliano yameshafanyika baina ya wakuu wa hizi taasisi mbili, unajua.
Zote taasisi hizo okay, zina
Kwa sababu ni taasisi ambazo zina mashirikiano katika mambo ya kitaifa na kijeshi.
Na ulibahatika kuzungumza na kijana wako Yakubu?
Yakubu alikuja hasa, sio kubahatika kuzungumza naye tu, pia alikuja tukaonana naye, tukaongea naye mpaka jana yupo Zanzibar.
Hadi jana yuko Zanzibar.
Mpaka jana yuko Zanzibar.
Hahofii ushindani wa namba pale Simba?
Kwa mujibu nilivyoongea naye amesema yeye kwa kule alipotoka atazidisha mara mbili kuhakikisha kwamba anaitafuta namba pale.
Na kuzidisha mara mbili ya yale ambayo amekuwa akiyafanya.
Jitihada zake ya.
Hana hofu yoyote. Hana hofu yoyote.
Hana hofu yoyote, amefurahi kwanza kwa kupata hiyo nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini pia anaenda kuitafuta namba, kwani kwa maelezo yake anasema lazima itafute namba ili aweze kuwa pia katika kikosi kile cha timu ya taifa ya Tanzania, na pia kuweza kuonekana kwamba anaipata namba ya kucheza kule.
Na amesaini Simba kwa mkataba wa miaka mingapi?
Amesaini Simba kwa miaka miwili.
Miaka miwili.
Kwa maelezo yake mwenyewe, lakini mkataba sijauona.
Kwa maelezo yake mwenyewe.
Ndio.
Ukiwa katibu wa timu ya JKT Tanzania, JKU, kumradhi, JKU ni timu ambayo inatoa vijana wengi wenye vipaji. Kwako unaweza ukalielezea vipi hili?
Kwa upande wa JKU, mimi ni katibu tu, lakini JKU ni taasisi ambayo kwa tuna mkuu wetu ambaye ni Afande Kanali Daima.
Okay.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye anapenda michezo, lakini pia anapenda kuhakikisha kuona vijana ambao wanapita JKU basi wawe na future yao, anawatengenezea mazingira mazuri, kwani lengo la JKU ni kulea vijana, lakini kuhakikisha vijana wanaenda kujiendeleza ili kupata maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo hilo ndo dhamira ya JKU, ni kulea vijana ili wapate maisha yao baadaye, na ndio maana ukaona kwamba hata jambo likitokezea JKU hawawezi kulikwamisha, yani. Lazima litaenda ili mradi vijana wapate fursa ili kutimiza ndoto zao.
Mimi ni kupongeze sana kwenye uongozi wako, kuna kitu ambacho kinaonekana.
Sawa, asante sana. Asante sana zaidi.
Sawa, Sawa, nikushukuru sana kiongozi.
Tuko pamoja. Asante sana, tuko pamoja.
Sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube, Mwandike Digital.